Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na sahaba wake kwa ujumla. Tumekuwa tukizungumza neno linalohusu uchawi. Neno linalohusu uchawi ni sawasawa na wimbo maarufu, wimbo ambao umekosa ngoma na wachezaji, lakini ni wimbo ambao umekuwa ni maarufu sana. Na wimbo huu umekuwa maarufu kwa sababu ya hatari ya uchawi wenyewe. Tunapozungumza neno uchawi, lazima maana yake ifahamike. Kuna mtu mwingine hajui maana ya neno uchawi. Maana ya neno uchawi ni kitu kilichojificha na ni kikawa chembamba kweli kweli. Wasemaji wanasema mahufia wadaka, ni kitu kilichojificha na kikawa ni chembamba. Kwa hiyo kuonekana kwake ni shida. Mchawi huwezi kumuona kirahisi rahisi, na hata uchawi wenyewe huwezi ukauona kirahisi rahisi. Lakini kile kinachoonekana kwa urahisi ni yale madhara yanayotokana na uchawi wenyewe. Na ndio maana utaona vinapoanzishwa vituo vya dua kama hivi, watu wengi wanakuja. Hilo halimaanishi kwamba hawana kazi au inawafurahisha sana kuja hapa. Kila mmoja ana kazi zake, tena za maana, zenye maslaha na yeye katika maisha yake haya duniani, lakini analazimika afanye hivyo kwa sababu nini? Yamemsibu yaliyomsibu. Kwa madhara yanayotokana na uchawi yanaonekana ni makubwa, lakini uchawi wenyewe mahufia wadaka, ni kitu kilichojificha au ni kitu kilichofichwa na kikawa ni chembamba mno. Kukigundua inahitajika maarifa ya kutosha. Lakini pia tunapomzungumza mchawi, lazima ujue mchawi ni mtu gani. Tunaambiwa asahiru washaitanu qarinani, mchawi na shetani hawa ni washirika wawili hawa. Iltaqaya fi ma'siyati llah, wamekutana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema wamekutana katika kumwasi Mungu? Kwa sababu unapomharibia mwenzio afya, hayo ni maasi tena makubwa, na sio maasi tu bali ni ukafiri.
Unapomharibia mwenzio biashara au unapomharibia mwenzio ndoa au ukamharibia kazi zake, unakuwa umefanya maasi makubwa, tena maasi yanayokuingiza katika ukafiri. Kwa hiyo tunapomzungumza mchawi, ifahamike kuwa yeye ni mshirika wa shetani. Hawa wawili wanashirikiana katika kuharibu afya za watu, kuharibu biashara za watu, kuharibu ndoa za watu na yale mambo ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo unapomsikia mtu anasema nguvu za giza, nguvu za giza maana yake ni shetani anaposaidiana na mchawi. Na mchawi anapotaka kukupata wewe hapati shida. Kinachomhangaisha kwanza ni kupata kitu kinachoitwa atharul matlube, vile vinasaba, mfano wa nywele, mfano wa kucha, mfano wa kipande cha nguo yako uliokushaivaa. Anaweza akakuchota mchanga, lakini pia anaweza akachukua mate yako, hapati shida. Akivitaka vitu hivi anamtumia shetani wa kijini, kwa sababu shetani wa kijini haonekani. Na jana nililielezea hili. Miongoni mwa mambo matatu aliyoyatamani mkubwa wa majini, alisema nuridu annara wala nura, tunataka sisi majini tuwe tunawaona viumbe wengine, lakini wale viumbe wengine wasiwe wanatuona sisi. Kwa hiyo shetani wa kijini anapotumwa na mchawi anaweza akaingia ndani ya nyumba yako bila wewe mwenyewe kujua, na akaenda moja kwa moja kwenye kabati la nguo akakata kipande kutoka kwenye nguo yako. Siku umekumbuka kuvaa nguo fulani, unakwenda kuvaa, unaikuta imekatwa. Ukiangalia mazingira ya panya ndani ya nyumba yako hakuna, lakini nguo imekatwa, na aliyeikata hukumuona wala humjui. Kumbe tayari shetani katumwa na mchawi kuja kuchukua kinasaba. Ndio maana tunasema asahiru washaitanu qarinani, mchawi na shetani hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'asiyatillah, wamekutana katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mchawi anapotaka nywele zako hapati shida. Wewe umelala, shetani anakuja kukupulizia zile sumu za kishetani, utalala usingizi wa fofofo. Ima anaweza akaja mchawi mwenyewe kwa kutumia nguvu za giza, kwa kushirikiana na shetani, watakunyoa sehemu ya kichwa chako. Wewe unaamka asubuhi, unakwenda kwenye kioo kuchana nywele zako, unakuta kuna sehemu katika kichwa chako imenyolewa. Wapo ambao zinaota, lakini kuna wengine hazioti. Ili ziote lazima ujishughulikie. Hizi nywele ni kinasaba, zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kutengenezwa. Lakini pia wapo wengi tu wakilala zinawaijia zile ndoto za kula vitu vibaya. Wakati anaota anakula vitu vibaya, anatema yale mate. Yuko kwenye ndoto anatema yale mate, kumbe yule shetani wa kijini anachukua yale mate. Hivi ni vinasaba, anapelekewa mchawi. Akishapata yule mchawi, anaingia kwenye maabara yake ya kichawi. Na maabara ya kichawi tunaambiwa hiya ghurfatu mudhlima, ni chumba chenye giza. Mle huwa hapawashwi taa, mle hapawashwi taa, ni chumba chenye giza. Kwa nini hapawashwi taa? Kwa sababu mchawi anatumia nguvu za giza. Na hawa mashaitani wa kijini yufadhiluna launa al-aswad, wanapenda sana rangi nyeusi, wanapenda sana giza.
Akishafika mule, anazo dawa za kutosha za kichawi. Tena pana vitu vya ajabu sana mule. Pana mifupa ya binadamu, lakini pia wanyama kama vile fisi, ngozi zao zipo humo. Wakati mwingine mpaka yale maji yaliyobaki baada ya maiti kuwa amekoshwa, vitu vyote vimo humo. Anachokifanya ni kuchukua vile vinasaba vyako na kuchanganya na vile vitu ambavyo anahitaji kuvichanganya ili aweze kukukamata. Akishamaliza ule mchanganyo, anaweka mafusho kulingana na lile analotaka kukufanyia. Ikiwa anataka kukupiga farka baina yako na mumeo, ataweka mafusho yatakayomleta shaitani wa kijini ambaye kazi yake ni kuleta farka baina ya mume na mke. Kuna mafusho maalumu ya kumwachanisha mume na mke. Lakini kama anataka kukutia maradhi, ataweka yale mafusho yatakayomleta shaitani wa kijini ambaye kazi yake ni kuibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwa yule anayetakiwa kurogwa. Lakini ikiwa anataka kukupiga nuksi, ataweka mafusho yatakayomleta shetani wa kijini ambaye kazi yake ni kuwatia nuksi watu. Alimuradi mchawi hawezi kufanya lolote mpaka amshirikishe shetani. Na ndio maana tunasema asahiru washaitanu qarinani, mchawi na shetani hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'asiyatillah, wamekutana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani akishahudhuria pale, tena tunaambiwa huwa anahudhuria kwa sura za kutisha. Anaweza akahudhuria bisuratil kilabi, kwa sura ya majibwa, au bisuwari alkhanazir, kwa sura za manguruwe, au bisurati thuban, au kwa sura ya joka kubwa. Pale mchawi ndipo atakapochukua jukumu la kumwagiza yule shetani wa kijini. Na siku zote tumekuwa tukielezana ya kwamba ule uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi mwenyewe namna anavyotaka. Hauwezi kwenda tofauti na anavyotaka mchawi. Muqayyadatu bi awamiri sahiri, unafuata amri za yule mchawi namna anavyotaka. Na kwa kadiri mchawi atakavyozidisha kumuasi Mwenyezi Mungu na akazidisha maovu, na ndivyo wale mashetani wa kijini wanazidi kumtumikia. Lakini ukimuona mchawi anaswali, anaacha maovu, basi jua kwamba hata wale mashetani wa kijini huwa wanamkimbia. Uchawi wake hauwezi kuwa mzuri. Na ndio maana wachawi wakikutana, wakikusanyika katika ile mikutano yao, cha kwanza wanachokifanya, yani lazima wanawake watatembea na wale wanamume walioko pale, watafanya uzinifu. Hilo ndio jambo la kwanza. Lazima wafanye zinaa ili watakapoanza mambo yao wawe na janaba. Lakini pia ulevi utatumika pale, watalewa, kwa sababu kadiri wanapozidisha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo wale mashetani wanawatumikia vizuri. Haya mambo lazima yafanyike. Wataletwa binadamu ambao waliochukuliwa misukule, watachinjwa pale, watapikwa. Shetani ndiye anafurahi vitu kama hivyo. Ukitazama katika kitabu kinachoitwa Asarimul Battari, mambo haya yameelezwa katika kitabu ambacho kimetungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdi Salami Bali. Mambo haya yamezungumzwa, ndio tabia za wachawi. Tena mwanawachuoni yule anasema ukimtazama mchawi katika uso wake, satara dhulmatan masdulatan fi wajhihi, utaona kuna giza limetanda katika uso wake. Yani ni kiumbe ambaye anatisha kweli kweli. Mimi nikiwa mdogo kabisa, miaka 7, nakumbuka niliwahi kukutana na bibi mmoja. Kile kitendo cha kunitazama tu yule bibi, basi nilipatwa na homa ya ajabu.
Nikawa najilazimisha kwenda nyumbani. Nilifika hata nyumbani, nikafika kwenye mti mmoja nikakaa pale, nikapitiwa na usingizi. Nimekuja kuchukuliwa mimi sijijui, nashtuka niko hospitali. Kile kitendo cha kutazamwa tu, wachawi wana hatari sana. Ndio maana mwanawachuoni huyu anasema ukitazama uso wa mchawi utaona kuna giza limetanda. Ni kiumbe anayetisha, kwa sababu mambo anayofanya ni mambo ya hatari sana. Sasa si binadamu ambao ni watakatifu. Nasema watakatifu hatujihusishi na mambo ya uchawi, japokuwa penye mikusanyiko kama hii wachawi huwa hawakosekani. Mwenyezi Mungu awaangamize. Maana kuna mtu mwingine anakuja hapa sio kwamba ana tatizo, yeye anakuja tu kumwangalia fulani, bwana mimi nilimtupia vitu, je, anapata nafuu? Akikuona umepata nafuu, yani dua inasomwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho inasomwa, wewe hujatikisika, asema akishaanza kupata nafuu. Akisharudi kule anaagiza kingine. Kwa hiyo utamuona anakuja hapa kwa lengo tu la kuangalia wale niliowaadabisha bado wanaendelea kushika adabu. Mikusanyiko kama hii ina mambo. Tulipokuwa Nera tuliwashika wachawi wengi sana, na hata pale Yutani pale wachawi walikuwa wanashikwa. Sasa ndo ujue kwamba wachawi ni majasiri, mpaka hata katika majlisi za dua wenyewe wanakuja. Na ndio maana nasema na nyinyi mnatakiwa mtengeneze ujasiri. Mchawi ukimuogopa ndio atakuonea sana. Ukiwa muoga utaonewa sana. Lazima utengeneze moyo wa ujasiri, mchawi atakuogopa. Lakini ukisikia kishindo tu kidogo, tayari mapigo ya moyo yanakwenda 150. Na ukija kwa shehe kesho unahadithia kile kishindo kile. Msije mkawa kama yule mzee Amori, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa Omani. Kamuona mende chooni, kanipigia simu, shehe, nimemuona mende. Huyu ni mende au jini huyu? Mende. Sasa ukikutana na mganga anapenda fedha, atakwambia huyo ni jini, tena katumwa hatari. Sasa pale anakuweka sawa, anakuseti. Sasa shehe tutafanya nini? Atakiwa ng'ombe watano hapo. Uoga ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo mchawi ni kiumbe mbaya sana, kwa sababu anashirikiana na adui yetu ambaye ni shetani. Na Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Jambo pekee linaloweza kukusaidia wewe ni kuhudhuria katika dua mfano wa hizi. Kwa mfano dua ya Jumamosi, lengo kubwa ibtalu sihiri, ni kubatilisha uchawi kama utakuwa umefanyiwa. Lakini itradu shayatini, kuwafukuza mashetani kwenye miili kama umetumiwa. Na tatu, izalatul hasadi wal aini, kuondosha husuda na vijicho. Ndio dua ya Jumamosi. Kama ambavyo dua ya siku ya Jumapili kwa kawaida, ukiondoa Jumapili ya kesho, ni kwa ajili ya kuteketeza uadui. Lakini siku ya kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutasoma dua yetu inayoitwa dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha, kwa sababu wanawazuoni wameizalisha kutokana na zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Lengo la kuwekwa dua hii ili kubatilisha uchawi mliofanyiwa, lakini kuondoa mashetani walioko katika miili yenu na majumba yenu na sehemu zenu za biashara. Lakini lengo la dua ya kesho ni kuondosha hasadi pamoja na vijicho, lakini pia kukupandisha thamani wewe, kukupandisha hadhi, kukufanya uwe ni mtu ambaye unakubalika, uwe ni mwenye kuhitajiwa, kama vile ambavyo fedha inavyotamaniwa, inavyohitajiwa, inavyokubalika, inavyothaminiwa, ilivyo na hadhi. Ndiyo lengo la dua ya kesho. Lakini pia dua ya kesho ni kuyafanya mambo yako yachipue na kustawi. Dua ya kesho ni kwa ajili ya kurejesha mvuto uliopotea kwa sababu ya miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, hasadi za watu pamoja na vijicho vya watu.
Dua hii imezalika kutokana na aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia dhahabu na fedha. Lakini siku ya kesho pia tutagawa kombe bure, kombe ambalo umetumbukiza sarafu humo, silver silver, kwa lengo la kuomba kutatuliwa shida zako kwa kafara ya sadaka, lengo la kujitibia maradhi yako kwa kafara ya sadaka, lengo Mwenyezi Mungu akupandishe hadhi kama ilivyo fedha, akufanye uwe ni mwenye kukubalika kama inavyokubalika pesa, uwe unapendwa kama inavyopendwa pesa. Ndio lengo la kutumbukiza zile silver silver ndani ya hilo kombe ambalo na lenyewe linatokana na aya zilizomo ndani ya Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Lakini ndani ya lile kombe pia umetumbukiza ule mti ambao kwa kawaida ukiachwa masaa 5 6 hivi unachipua na kustawi. Lakini pia ndani yake kutakuwa na muosha fedha. Kombe hili kesho Allah akitujalia tutaligawa bure. Unachotakiwa kukifanya wewe siku ya kesho ni kuja na chupa yako tupu. Jana nilisema usije na ndoo kama ile. Ndoo kama ile. Mwingine anakuja na gereni. Hapana, wewe njoo na chupa ya lita 1.5. Endapo matumizi yako ni mengi, tutakuelekeza hiyo chupa 1.5 utafanya nini ili uweze kutumia kwa matumizi ya kuoga, matumizi ya kudekia kwenye nyumba yako na katika biashara. Tutakuelekeza, wala usijali. Lakini pia mafuta ya Zaitul Fidda yamezinduliwa tokea jana na pisi ziko chache mno. Jana tulitoa takriban pisi 400, pisi 40. Katika pisi 100 tulitoa pisi 40. Ina maana zimebaki pisi 60. Na yakishamalizika hayo mafuta hakuna tena mafuta mengine. Na jana nilieleza kwamba mafuta ya fedha mushtaqatu min shajaratil fidda yamekamuliwa na kuzalishwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratul fidda. Kwa lugha ya Kiingereza utasema silver tree, mti wa fedha huo. Ukiingia Google ukaandika shajaratul fidda au silver tree kwa lugha ya Kiingereza huwa wanauleta ule mti. Na kwa bahati mbaya mnatumia viswaswadu. Wengi hamna smartphone. Weka bando, andika silver tree kwa lugha ya Kiingereza. Wengi Kiarabu hamjui. Ule mti utaletwa. Sasa ule mti mafuta yake yamekamuliwa, ndio tukapata shajaratul fidda. Lengo pia ni kukupandisha hadhi na thamani, uwe ni mwenye kukubalika na kuhitajiwa, nyota yako ing'are na mvuto urejee, uwe unapendeka katika jamii kama vile inavyopendwa fedha. Lakini pia ufungukiwe katika biashara. Ndiyo maana tukaleta Zaitul Fidda silver oil, ambapo ipo kwa sadaka shilingi 10,000. Ikimalizika ndiyo imemalizika. Muhimu hujachukua, chukua leo. Haya mambo ya kesho ni bahati nasibu. Kwa kumalizia, kabla hatujaingia katika dua na kabla hatujawaruhusu watu wakaweke zile sarafu kwenye kombe, niseme tu kwamba huu ni mwezi wa pili na ni mwezi wa Rajab. Mbele yetu pana Shaaban na baada ya Shaabani pana Ramadhani. Ramadhani tutafanya mambo makubwa sana katika ukumbi huu, tusemeni inshallah. Kwa sababu ndio mwezi ambao ukinyanyua mikono ukamwomba Allah, dua hairejeshwi. Ndio mwezi wa kukubaliwa dua. Una shida zako ukusudie mwezi. Kikubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi fima baqiya min al-ayami, tusemeni amin. Katika haya masiku yaliyobakia atuhifadhi tuweze kuidiriki Ramadhani na tuchume mambo mengi yatakayotusaidia katika maisha yetu, tusemeni inshallah. Lakini ndio kwanza tumeuanza mwaka, na nyinyi wenyewe mnajua tukianza mwaka huwa pana mambo, pana program ambazo hazikomi mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa mwaka. Tunafungua kwa dua dhahabi wal fedha, Lengo letu sisi mwaka huu Mwenyezi Mungu atupandishe thamani na hadhi kama ilivyo fedha. Lakini baada ya tukio la kesho kuna tukio jingine kubwa ambalo nitalitangaza kesho. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.